Wewe bwana, toa miguu bwana hiyo bwana.
Baba nini tena, mbona fujo?
Sio fujo. Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nini mimi, why mimi? Shida iko wapi? Hivi kweli unaweza ukazungumza na baba yako miguu umeweka juu ya meza? Tena nimekwambia kabisa kikao cha leo ni cha kirafiki. Nataka kujua sababu ni nini zinazofanya mimi na wewe hatuelewani.
Nino mwanangu, mimi nimetaka tuzungumze leo kama mama na mtoto wake. Hivi unajua kile kitendo ulichofanya jana sio kizuri kabisa. Mwanangu, umerudi umelewa, eh? Mpaka kiasi kwamba wewe wa kudondoka unalala pale hujielewi mwanangu. Kweli hiyo ndo malezi nilokulea mimi? Vile mimi ndo ninavyokufundisha mtoto wa kike anatakiwa aishi?
Mama, kwani pombe zimewekwa kwa ajili gani? Ili watu walewe, wapunguze mawazo na stress kichwani. Hivi mama, kwa hizi stress ambazo mnanipa hii familia yangu, kila siku ni drama humu ndani. Mimi hata sielewi nifanye kitu gani. Kwa hiyo bora ambavyo nimechukua kidogo bia nimekunywa. Ah, kiukweli najisikia vizuri hapa sasa hivi.
Nino mwanangu, mimi sikatai wewe kunywa na wala sikukatalii kusema kwamba unavyojisikia unataka kunywa uondoe stress ufanyeje, na ile unayoyapitia binti yangu, lakini kuna kunywa kwa kiasi, sio vile ambavyo unakunywa wewe. Mtoto wa kike, mtoto wa kike unatakiwa uwe na stara. Kunywa kistaarabu, kunywa zako kidogo, unarudi nyumbani. Hata babako yule mzee unavyomjua mambo yake, ile siku imekuwa mimi, haya ingekuwa babako mzazi ungemweleza nini mzee Mkojani? Na unamjua fika yule mzee asivyopenda. Unakuja na bia tena mpaka mlangoni mwanangu, na bia yako umedondoka nayo. Hivi mimi ningemwambia nini yule mzee kama angekukuta yeye eh?
Mama, mimi sidhani hata kama kuna tatizo kwenye hilo. Ni bora mtu kaenda kupunguza mawazo kuliko angekaa humu ndani kwenye hii nyumba ya mzee Mkojani. Na hisi hata angekufa. Bora mimi ambavyo nimeenda kujitoa stress, sasa hivi niko salama salimini.
Sasa nisikilize nini? Mimi sijakuita hapa kubishana na wewe. We mtoto wangu, najua umekuwa mtu mzima, una akili zako timamu. Ninachokihitaji kuanzia sasa hivi, kama unafanya starehe yako ya kunywa, kunywa kistaarabu. Hakikisha unakunywa, lakini unajua kabisa hapa nina akili zangu timamu, nitafika nyumbani na wala siwezi kuwatibua wale wazee. Babako unamjua, sawa?
Ni bora tu mpenzi wangu amenisaidia, nimekunywa, sasa hivi najisikia vizuri mamangu.
Wewe bwana, toa miguu bwana hiyo bwana.
Baba nini tena, mbona fujo?
Sio fujo. Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nini mimi, why mimi? Shida iko wapi? Hivi kweli unaweza ukazungumza na baba yako miguu umeweka juu ya meza? Tena nimekwambia kabisa kikao cha leo ni cha kirafiki. Nataka kujua sababu ni nini zinazofanya mimi na wewe hatuelewani. Eh?
Sasa wewe baba hujui shida nini hapa?
Sielewi kabisa kwa sababu hapa mtaani mimi mpaka sasa hivi watu wananiita Kasuku. Kuna muda napita watu wanasema Kasuku huyo anapita kwa sababu yako. Naonekana naongea sana, lakini lengo ni kukutengeneza binti yangu. Na dhumuni ya kukuitisha hapa nina kikao na wewe madhubuti tu. Nataka kujua nikufanyie kitu gani ili kichwa chako kitulie.
Yaani hapo issue ni moja tu ambayo ni simple kabisa, wewe tu ndio unashindwa kuelewa. Yaani baba, kwa nini unikatalie mimi nisiolewe na mtu ninayempenda? Mimi nampenda yule mwanaume bwana, nikubalie tu niolewe naye basi haya mambo yaishe. Mimi mwenyewe yani mpaka dakika hii nishachoka kwa kweli.
Ah, mimi mwenyewe nimechoka. Yaani kama ni hilo bora ubaki hivyo hivyo. Siwezi kukukubalia uolewe na mtu yupo kama mbwa. Ana manyororo shingoni, kakinyoa upara. Alafu mimi nikubali ndo awe mkwe wangu?
Kwa hiyo baba, mwanaume wangu mimi mbwa.
Yule ni mbwa kabisa yule. Tena shepherd, si hawa mbwa wa kawaida hawa manunu, yule ni shepherd. Wewe mtu uchukue manyororo uweke shingoni, unakuja ukweni una kibukta, umejinyoa upara kama mfiwa, alafu mimi nimchekee, avuke katika nyumba yangu akinibia. Yule haiwezekani abadani asilani. Alafu sasa unajua mimi naishi na wewe katika hali ambayo hujui upande wangu wa pili.
Yaani nikisema nikuonyeshe ukorofi wangu hapa bado nakupenda na kupeperea hapa na kuchekea chekea. Nikisema mie nionyeshe ukorofi wangu utajuta, hutasogea, utapata tabu mno Nino. Sio, unanielewa mtoto?
Ah, kama ndio hivyo baba, mimi kila siku tutagombana humu ndani. Mimi siwezi kukubali, yani siwezi kukubaliana na hayo mambo yako unaonipa.
Alafu ujue hujaanza kugombana na mimi. Yaani mimi bado nipo kwenye malezi kwa sababu hujanishinda wewe. Samaki mkunje ingali mbichi. We bado ni mbichi ujue, hujakauka. Yaani kusema kwamba utanishinda na kushindaje wakati unakaa kwenye mji wangu? Mimi nakupa, wazungu wanasema homework. Nakupa wiki ya kutafakari matendo yako kwamba hivi ninavyomfanyia babangu ni sawa. Kama unaona ni sawa, nitanyanyua upande wangu wa pili wa shilingi. Hujui na usiombe uone. Yaani mimi nikiamua kuishi na wewe kisala, utashangaa maisha utakuwa unaishi hapa na utapaona kama kituo cha polisi hapa.
Ndio nakuelewa, lakini mimi ninachokitaka ndio hicho.
Haiwezekani hiyo. Afu kwa nini mimi ya Rabbi nateseka namna hii? Mbona wenzangu wanaishi vizuri na watoto wao? Kina Famonga na mtoto wake wa kike mkubwa, ukifika pale maisha yao mazuri buli buli. Yaani ni mie tu nikigeuka hivi nini, nikigeuka. Kwani wewe mtoto unataka nini kwenye roho yangu? Kwa nini?
Ah, baba usinipige tena.
Sio kukupiga usinipangie. Kwa nini? Kwa nini? Kwani mimi nimekosea wapi jamani? Kwani wenzangu mpaka wanapata watoto matajiri, watoto wanawasikiliza. Jamani, si ni hivyo hivyo tu vya kuvimenya. Mimi na nini Rabi Mungu nimekosea nini mie jamani? Jamani. Ui. Mama Nino kikao. Mama Nino kikao. Oh. Mama Nino. Epo?
Mume wangu nini tena jamani? Humu ndani kila kukicha ni kelele zako, kama sio wewe Nino. Nini tena jamani? Eh? Shida nini mume wangu?
Hapana, kuna kitu ambacho naona ni bora nikiseme kwa sababu tunaonaga kwenye taarifa za habari kwamba kuna mtu kaua watoto, kawekea sumu kwenye chakula, watoto wamefariki. Mambo ni mengi, matukio ya kutisha ni mengi. Lakini nikawa najiuliza mtu anawezaje kuua mwanae mwenyewe kumzaa? Kumbe kuna vitu vinatokea vinamzunguruka mpaka anashindwa kufikia hatua ya kupevuka. Mimi naomba Mungu anusuru kwenye mambo mabaya ili nisifikie huko. Mke wangu, na wazo. Kwanza, swali la kwanza, huyu Nino unavyoona ni mwanangu kweli?
Kwa nini umewaza nini mpaka unauliza vitu kama hivyo?
Nina wazo. Nataka twende hospitali tukapime DNA niweze kujiridhisha huyu Nino ni mtoto wangu au sio wa kwangu.
Baba Nino unanitusi au una kitu gani na mimi? Hivi utu uzima wako huo sasa hivi mume wangu uende mimi na wewe hospitali tukampime Nino DNA. Wewe unachokiona kwa Nino nini ambacho hana kwako?
Ah, vingi. Vingi hana. Vingi, adabu hana, hana utulivu, hana maadili, hana hofu ya Mungu.
Mume wangu, hayo yote kwa Nino umeyatengeneza wewe. Toka mwanzo mimi nilikuwa nakwambia baba Nino, huyu mtoto unamdekeza sana. Mtoto kila kitu akiambiwa afanye hivi, ah, mnandekeza mtoto wangu, ah, msimfanyie hivi mwanangu. Haya, leo hii matunda yake ndio haya unashuhudia. Unataka kumlaumu nani? Unawakumlaumu mume wangu sasa hivi kwa kila kitu ambacho Nino amekuwa ni wewe. Wewe mwenyewe, yani mimi nitoe kabisa. Maana yule mtoto ulimfanya kama yai mume wangu. Unazeeka vibaya mume wangu wewe.
Lakini mama Nino, una uhakika kabisa huyu Nino ni wa kwangu?
105% wa kwako kabisa, tabia zako mwenyewe.
Mke wangu, hatuwezi kuzaa mtoto mwingine mwenye maadili.
Hey, aka mume wangu sitaki mwenzie. We, sasa hivi mimi nilivyo hapa nina maintain shape yangu. Eh? Wenzangu mashoga zangu huko wako zao Dubai, wengine wako China, mambo lele lele. Mimi nimelea mtoto miaka 18 imepita sasa hivi. Nianze mimi tena sasa hivi niingie lebo nataka nikafe. Aka sitaki mwenzio. Na maintain figure yangu baba.
Wewe ujambo?
Sijambo, vipi?
Usiniambie vipi wewe unanipata mimi wewe? Eh? Umri wako unanipata mimi wewe? Mpaka unashindwa kusema eti shikamoo baba. Au sababu umevaa kama mimi? Eh.
Haya, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Kwa nini unavaa hivyo wewe?
Navaa hivyo vipi?
Ah, hiyo basi mimi hainihusu, si ndio?
Haikuhusu.
Okay, sawa. Ila nikwambia kitu kimoja, mwanangu. Sasa hivi ndoa zinatafutwa. Watu waenda mpaka kwa waganga wanatafuta ndoa. Umeelewa wewe? Wewe unaitoa barua nyumbani kwako unakataa kweli?
Kumbe ndo wewe. Ah, tena nilikuwa nakutafuta kwa hamu kweli yani. Yaani wewe kutoka huko sijui wewe mkaka sijui mchumba sijui nini, utoke huko umlete aje atoe barua nyumbani kwetu. Nimekwambia nina shida ya mchumba mimi. Eh? Sikia nikwambie wewe mjomba. Mimi nina mchumba wangu, nampenda, tunapendana, yani penzi letu lipo juu juu. Siwezi nikamkubali wewe mwanaume wenu.
Afu nyinyi ndo mnadanganyika danganyika nyinyi. Huyo mwanaume wako anakudanganya danganya huyo. Eh? Basi utakuta hapo mume wako basi mtu wa shisha. Mtu wa shisha hapa ndo unagangana, si ndio? Sasa wale nikwambia kitu kimoja, shisha kawaida wao walivyo. Ikipigwa tu ngoma kule. Waiona hiyo? Waiona hiyo? Sasa unakataa ndoa iliyokuwa sahihi, mtu amenyoka kabisa amekaa hivi. Unataka kumbatia na mwanaume wangu. Wewe una mwanaume gani wewe? Ndio wewe unakufanya hivi?
Labda umjui tu huyo mwanaume wangu. Kwa sababu kama nikiamua kumleta hapa akajua kwamba ni wewe ambaye ndio huyo mshenga sijui ni nini, wewe utapigwa wewe hadi nakuonea huruma wewe.
Mliona nidanganya eti tuna mtu wako ananitafuta mimi niumize. Wewe unajua vizuri story yangu wewe. Nikupe story yangu kawaida tu. Labda usichokijua mdogo wangu, sawa? Mimi mwenyewe sitishiwi mtu. Hata aje nani mimi unitishii wewe, sawa? Eti na mume wangu anaweza kukuumiza si wewe. Mimi nimepigana kijiji mzee. Kijiji napigana nacho mimi. Niko meni aloni. Wapiga. Mdao nilipigwa ngumi hii. Nikawa nasikia nzenze, lakini baadaye kwa mbali nasikia wewe wapi? Rudia, piga wewe. Kwa mbali. Nakuja kufufuka mimi niko zangu hospitali nundu hili kabagia. Sasa wewe ndiche miti leo nitapigwa, napigwa na nani mimi? Umlio. Hapo usichokijua. Mimi ndo nashika watu mabega. Nikikushika bega hapo hamna kitu. Sasa ndiche mimi. Wewe mtoto mdogo unatembea. Hivi na bwana wangu atakuumiza.
Sina hata huo muda wa kubishana na wewe tena hapo. Wewe si huogopi?
Mimi niogope nini?
Wewe si nunda.
Siogopi ligwa mende.
Nisubiri hapo, nipe dakika hizi 5.
Wewe hujanijua vizuri mtoto kama hivyo.
Subiri hapo hapo.
Eh, ipo kwani? Haipo. Alafu usichokijua wewe hii, umeona hiyo kanzu yako hiyo? Hiyo kanzu ulovaa wewe hiyo bila makalio, sasa na dela tu. Bora ungevaa dela mdogo wangu. Mtoto anakataa ndoa ili sasa ingekuwa mbili sasa anampikia mmewe sasa hizi mtoto rafiki yangu. Unampikia mmewe kuna unaimba nyimbo zako na kuna nazi tu. Nimempata Mungu ana na nijali mie. Amleta kila kitu na kuna nazi mtoto wa kike. Sasa hizi unavaa mikanzu yako. Wewe chizi.
Wanamwita daddy, wanamwita Popa, mtoto wa Ubungo kaingia mtaani sasa. Hey! Hey! Chokoza uone kazi, anagamoya kwenye mbili, kamaliza watu wazimika, anawasha kama jua jioni. Huyo ndo Popa, wengine photocopy, sauti ya mama ila sura ndo ya baba. Jichanganye, huyo Popa, huyu huyo Popa, huyu huyo ndo Popa. Watoto
Kwa vipi mamkali? Afu ujue mimi kisirani chako, ujue mimi unaniuzi, ujui tu. Wewe muda wote kisirani, yani uangalii kwamba huu muda uko na mume wako, uko na mpenzi wako. Unanuna, kwani mimi ndo nimekuuzi?
Sio wewe ambaye umeniuzi. Ila nilokutana naye ameniuzi, yani amenikera mpaka dakika za mwisho. Nimekutana na yule mshenga ambaye yeye ndo ametusababishia matatizo yote haya mpaka sasa hivi kufikia hapa.
Safi. Kwanza nikupongeze kwa upelelezi bora ulionao.
Unafikiri hata nimefanya upelelezi? Yaani amejileta mwenyewe mbele ya macho yangu. Haniogopi wala hafanyi chochote. Yaani na amenifokea, amenitukana mimi matusi makubwa makubwa. Yaani ilikuwa bado kidogo tu anipige. Sasa nachokuomba, twende ukamuonyeshe, yaani twende ukamshikishe adabu. Nataka umpige mpaka yeye mwenyewe alikumbuke nani.
Baridi, tuondoke.
Akicheka basi wote tunacheka, katembea basi wote twageuka. Anaswaga za mtaani shuleni, kila kona jina lake linafanya sherehe. Mama akasema huyo wangu kabisa, baba akasema hapo nimejituma. Mitoto mingine wanaiga pose, lakini original.
Ni mmoja tu unamjua. Jichanganye. Mtoto Ubungo na washa.
Yeye bwana acha ujinga. Vipi wewe? Mbona tunasikana hivyo mabegani wakati tunajua vitu vingine vya sasa hivi havitaki kushikwa shikwa. Wewe ushakataa kuolewa basi au nini shida? Mbona unafuata fuata? Kwa nini shike bega mara saba? Unataka ipotee au? Wewe. Sitaki mambo ya kijinga, nimeshakwambia kutoka kitambo. Nishakukataa toka kitambo. Umeelewa? Usiniletee shobo mimi. Wewe vipi bwana? Ah. Oa vipi niga? Kama kawaida. Tupo bwana. Mambo yenyewe kushikana mabega bwana. Lazima kidogo ukiogopa. Unajua baba. Vipi lakini play?
Wanamwita Dadi, wanamwita Popa, mtoto wa Ubungo kaingia mtaani sasa. Hey! Hey! Chokoza uone kazi, anaga moya kwenye mbili, kamaliza watu wazimi.
Sasa mimi kama nitoke tena nyumbani kama eh?
Oh, sikiliza Beach Boy.
Eh.
Hii sura ulishawahi kuiona sehemu yoyote?
Hapana.
Jibu ninavyokuuliza.
Eh! Wewe mimi nini sasa shida? Nini?
Sura ulishawahi kuiona sehemu yoyote?
Nina shida gani tena babangu? Wewe mwenyewe unaona mimi nina shida gani? Kiukweli wewe tu tuongee tu, mimi nina shida gani baba?
Oh, nisikilize kwa makini Beach Boy.
Hmm?
Unajua ni nani kwangu?
Mimi sijui ndugu yangu, mimi sielewi chochote unavyoniona mimi nipo tu.
Kaa chini.
Mimi ndo nimetulia, ndio maana nimetulia mzee wangu.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini hapa.
Huo mganja mwanangu.
Oh, sikiliza mboy, mimi nitakuharibia. Nitakuja kukuharibia kwenye maisha yako, nirudishe jela mara ya pili. Ushanisoma? Oa, huyu mwanamke ukija kumuona muone kama kituo cha polisi.
Wewe nishakutongoza hata siku moja mimi kwa nini?
Huyo hapo. Wewe ulikuwa unatamba mwenyewe, umenitukana, umenipiga makofi.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Mimi?
Umenipiga ukasema yani huyo bwana wako na aje.
Haki ya Mungu blaza, huwezi amini katika watu mimi ambaye nakusifia mimi. Mimi katika watu ambaye nakusifia na kupromote mavideo maredio mimi. Ndino mimi.
Oa, sikiliza Beach Boy, usijifanye fyatu, nitakufyatua. Oa, panda, oa, tamba pande zako Beach Boy. Pande zangu huwezi kutamba. Unaona huu mtaa? Mimi ndo mmiliki, na miliki wanyama kuanzia watu. Wewe kama nani, una uwezo, una ujasiri gani wa kumsimamisha mwanamke wangu na kumtolea kodi?
Mimi sikutoa kodi mzee wangu. Nimetoa kodi mimi nino mimi?
Umetoa kodi.
Kodi nazipata wapi mimi jamani kweli? Wewe unaonewa maisha haya jamani kaka. Katika watu Mwenyezi Mungu ananisikia kaka, katika watu ambao nimekuongelea mazuri kwenye media mimi brother. Nikasema kuna mtu mmoja kama anakuja kuimba anakuwa mwana hip hop bora wewe. Niga.
Ah, kwa unachamba umbea au vipi?
Hapana.
Wewe tangulia ama mtu mimi nakuja nizungumze naye.
Niko nao.
Vipi?
Ah, sio kweli.
Vipi?
Sio kweli. Sio kweli.
Ah, twende.
La mgongo.
Moyo unalia, macho yanaona, moyo unalia, macho yanaona. Mapenzi haya ninakupa yote huko mnayapata. Mimi ndo mshangazi, ndo nimekuchukua ndugu yangu, ukae utulie. Umeona kwanza vifaa ninavyovitumia katika kukuogesha eh? Haya ndio mambo ya watu wazima kama sisi, umenielewa? Moyo unalia, macho yanaona, moyo unalia, macho yanaona. Nikimkumbuka yangu maridhia, halo, nikimkumbuka wangu maridhia, kumbuka.
Hey! Toba! Subhana. Haya, tutambuane kidogo. Nataka kujua huyu ni mgonjwa, ni nani, ni mtoto wako wa mwisho, labda ulimzaa, mie simjui. Hao ni kitu gani kinachoendelea hapa? Nijulishwe hilo kwanza kiamani.
Kaka, kwanza hebu mwamkie.
Mie Hebu shika adabu yako bwana na
Kitulizo cha moyo wangu.
Wewe niamkie, wewe mimi niamkie.
Wewe siongea, nitakuburuza sasa hivi. Sasa hivi hapa.
Kaka, haya ni maini na ndio yanafanyika kwenye rosti na ya kaanga. Unasemaje kakaangu?
Unasema na mdomo huwa inanungunika.
Unataka kunioa wewe?
Sio kukuoa hivi wewe kweli mtu mzima. Mjaharuta mparamia ukuta, unaparamia ukuta.
Mtoto kama huyu kweli, mambo haya tunaona kwenye mitandao ya machangazi. Wewe dadangu akuingiza kwenye vitu vya mjini. Huyu kijana wa nini?
Naogesha mimi.
Kwa hiyo umenipigia simu kaka, kuna mambo nataka uje kuyaona, nije kuona ujinga unaofanya.
Uone yule mkeo anayeshinda kuongea na wewe akaja akanifata mimi, ndio haya unaoyakosa kaka. Unasemaje kakaangu? Unayapata haya kwa mkeo mwenye mazio kama kigoda?
Sio kwa Unazeeka vibaya Rabi. Mambo haya sisi tulikuwa tukiyaona huko ma Instagram. Kuna mwanamuziki mmoja sasa hivi anauza chakula anaitwa Shilole. Haya, alikuwa na watu wake, sio kina Uchebe, sio wana muziki gani, sio nani nani. Ndio tulikuwa tunaona haya mambo ya kufanya hivi ya uvinyasi.
Kaka wewe ushamaliza yako, niache na mie niamalize yangu kwa wakati wangu kaka.
Alafu mimi shemeji yako. Yaani mimi ndio shemeji yako.
Wewe ndio shemeji yangu.
Ongeza sauti baby. Ongeza sauti baby.
Mimi ndio shemeji yako. Wewe
Antunyo
Hata
unatakiwa
ntunyo, antunyo ntunyo, tuju antijantili, antunya, kichuna nchuna, antunya
Mwa, mwa.
Antunya dada.
ntuni, antu,
Dada
Baby, mwa, mwa.
kaka.
Kweli unacheza na shemeji kichuna kichuna mwamwa antuju ntuju. Haya, ngoja na mimi shemeji yangu nicheze naye antuju ntuju.
Kaka.
Antuju ntuju.
Buju, buju.
Kichuna kichuna mwamwa.
Mama. Huyu mandazi, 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 mandazi.
Jinga mkubwa. Atoke.
Kaka samahani kaka.
Atoke. Atoke.
Kaka samahani.
Atoke kwenye hilo beseni.
Samahani kaka.
Yaani nitamuumiza.
Samahani.
Sasa ndugu yangu, yule bosi niliyokuambia ndio yule pale.
Ndio. Ndio huyo.
Ndio huyo.
Sasa mbona kama chizi vile? Kweli mzima huyo.
Oa vipi hapo? Sielewi, naona kama mnanisimanga au vipi? Mnaniteta?
Hapana bro, hatukuteti, ila nilikuwa kuna vitu namuelekeza vidogo vidogo, si unajua mpaka uelekezwe. Maana anaweza akaja kichwa kichwa hapa ikawa matokeo mengine tena. Kwa hiyo kwa namuelekeza.
Wasikiliza Beach Boy. Nadhani mazingira yote ulishaelekeza. Unajua kila kitu. Nyumba yenyewe ile pale. Oa, tukifika pale ndani sihitaji mapepe. Fuata kilichokuleta, tunachukua mke tunaondoka zetu. Oa, ukileta mistake yoyote itakula kwako. Hilo nakuhakikishia na ninakuahidi itakula kwako.
Samahani kaka. Hivi unayeoa ni wewe au?
Kwa umeniletea mtu wako aje kunisimanga au vipi?
Hapana, nishamuelekeza kila kitu huyu.
Wasikiliza Beach Boy. Oh, unajua mimi?
Hapana, sikujui. Ndio maana nikauliza.
Mimi bibi yako. Mimi bibi yako. Naongea na wewe. Njoo, njoo. Sogea.
Rudi hapa.
Sasa tunapigana tena, eh?
Wewe rudi hapa. Kilichokuponza wewe ni kielele. Bado hujaelekezwa, umewahi kudakia maneno ya mbele ndio kimekuponza. Tulia hapo hapo.
Kuwasikiliza kusikilizwa ni mimi. Au mishangazi yako? Naongea na wewe.
Wewe unataka milioni 1? Tulia, milioni 1 ndio hii hapa.
Kwa mimi bibi yako.
Yaani kama milioni 1 ndio hivi, mimi basi sitaki. Sitaki mimi.
Wasikiliza Beach Boy, mvuta kwanza ili tukifika pale tukaoe vizuri. Shika.
Nivute tena sigara?
Shika. Oa, usichezee ujue nitakuzingua. Shika bangi. Shika bangi hiyo.
Chukua, si ulikuwa unasema milioni 1 mbona nyingi?
Shika.
Hii hapa.
Nishashika.
Vuta. Ukijifanya mlokole sana wewe Beach Boy utakuharibia. Avuta hiyo. Vuta hiyo.
Basi ngoja ngoja navuta.
Changamka basi. Safi. Atuondoke. Tuondoke.
Hivi wewe unajisikiaje kuona ndugu wanagombana, mtu na kaka yake hawaongei? Unajisikiaje?
Mbona sikuelewi?
Au nielewi? Huyo mume wako kuondoka nyumbani kwake kwenda hadi kwa mama yangu, kufika kule kumtolea maneno machafu, yani amemtukana, amemsemea maneno mabaya sana. Yote hayo ni kwa sababu yako. Ina maana ulishindwa kuongea na mume wako wewe mpaka kuondoa mguu kwenda mpaka kwa mamangu kuongea naye na kumtukana na kumsemea maneno mabaya.
Hivi mbona mambo yenyewe kama yananigeukia mimi? Eh? Mimi si ndo nimetoka hapa nimeenda kwa Ifi kwenda kuomba msaada. Sasa inakuwaje sasa hivi inaonekana mimi ndo chanzo?
Kwa hiyo ndo unavyosema hivyo.
Sasa sikiliza dada. Mimi na wewe hapa tutoke mguu wako mguu wangu. Twende mpaka kwa Wifi tukaongee naye, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sijui mume wangu kaongea maneno gani. Eh? Na ninavyomjua wifi yangu atakuwa amelishikilia jambo hili, anajua mimi ndo chanzo cha kila kitu. Si umenielewa?
Okay, sawa.
Nino. We Nino.
Be mama.
Jamani. Ni nini sasa hicho umevaa?
Kwani una tatizo gani tena?
Mbombo ngafu.
Haki ya Mungu. Hivi huyu mtoto yaani amekosa vya kurithi mpaka karisi akili za babake.
Labda uongee wewe ndugu yangu.
Yaani hapa nimevaa zangu tu nimependeza. Yaani hapa ninachokifanya, mkae mkijua kabisa nina maana yangu leo.
Asa una maana gani kuvaa nguo kama hiyo Nino? Wewe unaolewa saa hizi?
Itoshe kusema tu nina maana yangu. Sina haja ya kujielezea sana.
Haya, sawa. Mimi natoka hapa, naenda kule kwa wifi yangu. Naomba ubaki humu ndani. Tafadhali baki humu ndani mpaka babako atakaporudi.
Sawa mama. Ndiyo mnaweza kwenda. Lakini unachotakiwa kukielewa nina maana yangu. Sijui umekumbuka pale nyuma. Yaani nyie nendeni mnavoenda huko kwa shangazi, lakini masuala ya kuharibiana mimi sitaki kabisa. Kwa sababu hapa nilipo nina maana yangu. Okay, mnaweza kwenda. Lakini na maana yangu.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea, lakini moyo ni wangu ndio najua kuumia. Ninyi mnaona mbali, mimi naona ndoto zangu. Nina uhuru wa kuchagua, niolewe nani, nani nimkatae, nani nimpenda, nani nimkimbie. Moyo wangu si kwa
Chapombe, una tatizo gani tena? Maana wewe ukija hapa matatizo yako ni hayaishi kabisa. Umekuja na jambo gani?
Unajua mtaalamu, sio kila siku unaona mtu analewa labda unaona kwamba vile. Mimi leo sijalewa kiukweli. Yaani leo niko safi safi safi, na ndio maana nimekuita tuongee. Mimi na matatizo tena makubwa sana.
Una matatizo gani?
Kuna jamaa ananitesa sana. Yaani kila nikitoka katika mitikasi yangu kupiga mambo yangu, nikimkuta barabarani, yani ni kipondo. Ni kipondo. Sasa huyu mimi nataka nimuonyeshe kwamba na mimi ni nani.
Unajua shida yako Chapombe, ukilewa unakuwa na matatizo matatizo, halafu unakuwa mkorofi mkorofi. Unaweza ukasema sijui mara kipondo mara kipondo, kumbe wewe mwenyewe ndio mkorofi, ndio unayemchokoza huyo jamaa.
Yaani mtaalamu, kama mimi ndo kama sababu, yani kwa nini nije kwako sasa? Yani mimi niwe sababu, yani kwa nini nikufuate sasa? Mimi nahitaji nilipize kisasi.
Halafu wewe unapenda sana kulelewa.
Mtaalamu, mimi sio kwamba nalewa kwa kutaka. Unajua lile lishangazi. Mimi nikilewa ndo napata vibe. Kulichumu nikiwa kama sijalewa siwezi kulichumu, si unamuelewa yule mama, si unajua. Kwa hiyo nikilewa nikipata vitu vyangu mimi ndo na enjoy, nalikumbatia, nalichumu, ndo nafaidika roho yangu. Kwa Kwa mimi nimekuja na hili nisaidie hili, lakini kuhusu mambo hayo huko mbona yapo sawa.
Kuhusu hilo jambo nimekwambia siwezi. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni kijana mdogo sana ambaye unaweza ukatafuta kazi ukawa unafanya. Haya masuala ya kulelewa na kina mama, mimi ninaona yananichosha sasa. Tafuta kazi ufanye.
Hodi. Asante. Asante. Asante shangazi. Kazi sisi tumekuja, tuna shida hapa. Kwa hiyo tunaomba tuzungumze kidogo.
Karibuni sana. Naona tutazungumzia hapa nje kwa sababu ndani kuna joto eh. Ngoja nikachukue viti wanangu. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante mama.
Nikusaidie nini?
Mama, sisi unaotuona hapa tumekuja ni wageni wako, na ugeni wetu kuna binti katika nyumba yako tumempenda.
Mimi nilishaozesha mwanangu miaka mingi mama.
Oe demu, mbona kama unajizima data?
We katika macho yako naona mimi dem.
Mama, samani mama, naomba tusifike huko, tunamuelewa huyo.
Oe, mimi nimekuja kwa amani. Sihitaji tufikie huko unakotaka tufike. Na ukiniforce sana nitakuharibia maisha yako. Nilichokifuata hapa ni ndoa. Unajua mimi vizuri.
Kwa ya macheni.
Ongea na wewe. Oa, sikiliza mimi mkubwa, nitakuharibia.
Heshima. Kuwa na heshima. Wewe ndio unataka kuja kuoa?
Oa.
Kwa mtoto wa kakangu Mkojani, wewe ndio muoaji? Unajua mimi na Mkojani tuko vipi? Shash cap. Tulia.
Safi. Nimependa ulivyomjasiri. Ila nadhani hujajua unacheza na nani. Oa, panga langu liko wapi?
Karibuni jamani, afadhali. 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 Ah, wifi, tumbo lako limezaa pabaya mama.
Ah, yangu nitake.
Ah.
Eh? Haya, habari zenu? Naona una ugeni pia.
Ugeni ndio unataka kumuoa mwanao nini?
Eh?
Ehe.
Hivi wewe mtoto una akili wewe? Eh? Siku ile hapa tunaondoka unaniambia mimi nina maana yangu, nina maana yangu. Ile maana yako ndio ile ulichokifanya kule. Wewe kutoka humu ndani umevaa na shela mwenyewe sijui umelinunua wapi wewe mtoto. Eh? Umeondoka hapa mwenyewe hia hia unaniambia mimi oh, uko kwa shangazi usiniharibie nina maana yangu. Ile maana yako ndio kumwambia yule mbwana wako akuletee mahali.
Mama, mbona hasira tena jamani? Hebu shusha pumzi kwanza, relax. Unapoongea na binti yako inabidi ukae kwanza utulie. Sasa swala la mwanaume wangu kupeleka posa kwa shangazi ni kwa sababu humu ndani imeshindikana. Mtu kaja kutoa barua hapa, mmemkataa. Nikaona bora tuende kwa shangazi, ikiwezekana ndoa ifungiwe huko huko kwa shangazi. Sasa hapo tatizo liko wapi?
Hivi wewe, huyo shangazi yako ndio alokuzaa au nimekuzaa mimi? Shangazi yako ndo anapokea mali yako wewe? Sasa naomba nisikilize. Sitaki kusikia hicho kibwana chako, na ile habari ningemwambia baba yako unavyomjua Mkojani, sijui angekufanyaje huyo mtoto.
Sasa mama, hapo unavyosema mimi nimekosa wanaume wa kunioa. Huyo ndo mwanaume ambaye mimi nimempenda na tunapendana, yani penzi liko yani lele lele. Sasa wewe unavyomkataa huyo mwanaume, wewe una shida gani naye? Au unataka kuwe wewe? Eh? Baba au shangazi?
Unasemaje nini? Wewe kuniambia mimi maneno haya? Nini unanipanda kichwani mimi? Hivi wewe? Wewe ni kunipanda mimi kichwani mtoto.
Mama yangu, hebu kwanza nicheki. Kwani yule ndugu yako ana mkosi gani jamani? Eh? Mbwembwe zote zile kutupigia makelele, kuja kukuchamba mama yangu, sijui kusema harusi haihitaji michango na kadi kagawa. Imekuwaje? Na yule mwanaume mwenyewe ndo yule.
Mwanaume ana micheni huko. Hey, bora mie jamani nishaachika, mimi sitaki.
Mwanangu, kakaangu yule ameadhiniwa na Sheikh Abrahmani, Mungu amrehemu. Kaekewa adhana hapa. Sheikh alirekodi akawekewa hapa adhana. Ameadhiniwa ile mikosi mwanangu upande wa umamani. Wifi yule mwenye miziwa kama kigoda mama. Ndio kamrithisha mwanangu. Kwetu hatuna mambo kama hayo. Kwetu tumenyookewa, mashallah.
Yaani mama, mimi nimechoka.
Halo. Sio gari mimi huko.
Eh?
Sio gari ni mimi huko.
Mbona umelia kama gari?
Ah, hamna mchanganya. Ni mimi huko.
Bana, nimesikia kabisa. Pi pi pi.
Hamna mimi huko.
Ni wewe?
Ni mimi bwana.
Sio gari.
Sio gari ndio. Samahani.
Hiyo hodi umeigongaje mwenzangu? Mbona imelia kama honi? Au kuna sehemu kwako inalia kama honi?
Ah, tuheshimiane bwana mzee. Wewe kumbe mshenzi wewe.
Ah, haya baba. Haya, karibu.
Wewe kumbe mshenzi wewe.
Acha, Ah, twende.
Sehemu gani?
Karibu babangu.
Za siku mbili tatu.
Safi.
Ndio bwana.
Ah, tuna shoot leo eh?
Ah, hamna.
Ah, nyie si watu wamesema mnaitwa nani?
Creator.
Creator, content creator.
Eh, bwana.
Eh, sasa si ndo mkija mnakuja na kamera zenu nyumbani kwangu tunakuja kushuti.
Sasa leo kamera sina.
Leo umekuja mwenyewe bila kamera?
Eh, leo niko mwenyewe.
Muongo.
Hamna, niko mwenyewe.
Hamna bwana, nyewe mna vile vikamera vyenu vingine vinapita juu, sio vinaitwaje vile?
Inaitwa drone.
Brom.
Drone.
Ba?
Drone.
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 Ah, drone. Drone umeweka wapi hapa?
Ah ah. Sasa hiyo drone mpaka nimpate mwenyewe creator.
Ah. Haya, ujio wako kwenye jumba la kitajiri.
Sawa. Sasa bwana, mimi naona kama napitia mateso ndugu yangu. Sawa bwana. Yaani sielewi mchongo inakuwaje kwaje. Alafu mimi sio creator. Mimi ni mshenga tu. Nimechukuliwa chuoni nije kuleta hapa kama vile nini? Nilete hiyo barua, nilete mahali. Yule bwana akaniambia pia unaweza ukafanya wewe ukawa pia contractor. Kwa hiyo ndo nimeingia kwenye mchongo, lakini siko naye kwenye mchongo huo.
Okay. Kwa wale yote uliongea uongo yani. Ulivyosema kwamba anaoa jirani yako kwenye barua kumewekwa shilingi 20,000 tukagawana 10,000 10,000, unakumbuka hiyo?
Ah, hiyo naikumbuka.
Ehe, na kwenye mahari kwenye milioni ukasema uokote 250,000 kwamba una posho yako kule ulipwe.
Sasa hiyo sina.
Ndio baba mkwe wa kwanza mahari ya mwanae kampa winga na amegawa na ganji, unakumbuka hilo?
Sasa mimi sikumbuka kitu gani.
Sasa nyinyi sasa unanikumbusha kumbusha vitu vya kijinga.
Ah, sasa sikiliza, shida hapo iko vipi? Mwenyewe kwa sababu mbuluka wewe unajua umeharibu mchongo. Kumbe mwanao umemseti, afu unaambia mtu aje kuoa, umetutimua hapa.
Kwa hiyo mnatakaje?
Anataka hela yake.
Nini?
Hela yake.
Hela?
Eh.
Hela.
Hela.
Hela inarudije sasa?
Mzee, yule dogo anapata hela kwa shida ujue wewe. Mpaka inge trending ujue ndo anapata hela.
Si ndo wale wanasema double tap double tap double tap, si ndo wale bana.
Si tu majifti.
Sasa narudisha hela nini sasa?
Ah, wewe mpe hela yake, mambo yatakuwa mengi bwana.
Muongo.
Eh?
Siwezi kurudisha hela bwana.
Nisikilize bwana mzee, hii unarudisha bwana.
Afu wewe ujue mimi wewe leo mimi nikiamua kukomoa na kukomoa kweli mwenzio.
Afu mimi huwezi kunikomoa.
Yaani leo sitoki na rungu, sitoki na panga. Yaani leo kuna kitu na kukomoa kweli na hautaamini katika maisha yako.
Hiyo huwezi kwa sababu sijui nilikuwa naogopa kamera tu usichokijua.
Afu sasa mimi mwenyewe pia zile kamera kwa sababu tulikuwa tuko live ndo nikaogopa nikabidi nipunguze makali.
Sasa wewe lete noma leo. Afu nikuonyeshe.
Sasa unanitisha au?
Wewe
Make unavyoongea uko tayari tunatishana mimi na wewe.
Sio tayari. Labda kuelekeza kitu kimoja usichokijua sawa? Sisi na msikiti wetu Kigogo pale. Ghorofa mbili. Chini watu wanaswali juu anapiga kareti.
Na ujua yule mlikuwa mwendi kuswali mpaka mpewe pilau, swala iko kwa saa 11.
Haya sasa.
Uko Kigogo posti pale. Kwa pilau na shilingi 5,000 wale watu wakuja na dini yao kuswali saa 11 na ujua huo msikiti.
Ah, basi toa hela watu.
Sitoi hela. Yaani wewe leo sikutolei panga, sikutolei rungu, sikufukuzi. Mimi leo nakukomesha kweli.
Ah. Sasa wewe kunikomesha mimi huwezi.
Mimi siwezi eh?
Nilikataa mambo ya kamera tu pale siku ile. Unaelewa mzee mwenzangu?
Ah.
Nilikataa mambo ya kamera kwa wazi wazi tu.
Ah.
Lakini mimi uniwezi na nakwambia.
Haya. Angalia zaga zipo.
Ah, wewe mzee, ngoja. Hamna.
Ah, sawa hakuna bwana, hebu toka bwana.
Ah ah.
Wewe.
Mume wako yupo?
Hayupo.
Mwanao?
Hayupo naye.
Sawa. Sijajua mimi na bahati mbaya gani na hii familia. Kila ninapokuja hapa nikiwafuata watu wangu siwakuti. Sijui wana machale au kitu gani, au pia sijui Mwenyezi Mungu anakiepusha kitu gani. Maana ningekutana na mwanao hapa saizi ningemburuza. Ningekutana na mume wako naye pia ningemburuza. Nakwambia kweli, sio unaguna. Uliza vizuri. Mimi sio mtu mzuri. Mimi nina shida.
Afu we baba, mbona una balaa? Kila ukija humkuti mume wangu, humkuti mwanangu. Yaani una mkosi. Haya.
Mimi nakwambia kitu kimoja.
Mwanao ni mshenzi. Ndio nikwambie sasa.
Ehe.
Mwanao kuleta mimi masela. Amekuja na msela minyororo kweli, amevaa minyororo, amekuja pale na mieleni kibao, eti anakuja kunitisha mimi ugomvi. Mimi ananiweza mimi?
Ama kweli nino naye kiboko.
Yote kwa yote. Yote kwa yote. Mume wako amechukua zaga yangu.
Zaga unamaanisha nini?
Makombolelo.
Makombolelo ndo nini?
Kalishika kende, kende, kachukua kende. Kanipiga mara tatu begani. Nikaona kende, kalichukua kende, kende, mara kaondoka na kende.
Naona umeamua leo kuja kunichanganya.
Nalitaka kende. Kende. Tutaumizana kwa sababu ya kende.
Mambo vipi kwanza? Yaani leo Mungu amenipatia bahati. Nakutana na mrembo kama wewe. Yaani unanifaa kabisa. Ni vitu vyangu yani vile vyenyewe vya kuteleza. Usiniangalie kwa dharau, nione mzio ninavyoteseka. Yaani kama ingekuwa Mungu amekushushia dhambi, basi zote ziwe hapa. Yaani ziwe mgongoni mwangu. Wewe ni faraja moyo wangu. Umekuwa ni mshangazi uliokamilika. Umeelewa?
Hivyo kijana unanichukuliaje? Eh? Yaani umetoka huko ulipotoka unakuja kuniambia mimi maneno kama hayo. Wewe umehisi mimi nina muonekano wa kukulea wewe? Eh? Au mimi ni mtu wa namna hiyo wa kukulea mwanaume kama wewe?
Sikiliza nikwambie, wewe sioni nimevaa kofia ukaona mimi mbaya, mimi mzuri handsome, kisura changu mwenyewe umekiona. Ukiniweka ndani hata mwenyewe utafurahia maisha yako. Humo mtaani unatamba na kijana na yuko vizuri. Yaani mimi sina shida, nipo vizuri.
Hebu nisikilize wewe.
Umeelewa?
Yaani vijana wa siku hizi sijui mmekuwaje. Hivi kazi zote zilizojaa huko kwenye kubeba zege, bodaboda za mkataba zipo kibao. Mnashindwa kwenda kufanya kazi? Mnakaa mnasubiria kulelewa. Mmekuwaje siku hizi? Sikiliza nikwambie wewe kijana. Naomba usinizoee, na siku nyingine ukikutana na mimi barabarani usisubutu kunieleza maneno ya kipumbavu kama hayo. Shika adabu yako, mshenzi wewe.
Sio sura mbaya. Mimi mwenyewe nilikuwa sijaangalia. Baya, hauna sura hiyo ya kuwa na mimi. Mimi handsome na vitu vyangu, wewe nenda tu. Mbavu.
Lino mwanangu, leo nimekuita hapa mwanangu, tuongee kishikaji. Yaani leo sitaki kabisa matatizo na wewe binti yangu. Hivi unamkumbuka yule jamaa alikuja kuleta barua siku ya kwanza kabisa nyumbani?
Mshenga gani?
Yule ambaye alikuja mara ya kwanza, ambaye babako alikuwa analazimisha uolewe naye, umemsahau? Yule mweusi alivaa kinani fulani hivi.
Anamjua, kwani kuna nini tena?
Sasa yule baba mzee anawauni. Kaja kunishtukia hapa nyumbani, kasema wewe umetoka na wauni, mmeenda kumfanyia fujo. Mmempiga baba wa watu.
Sasa mama, kama mtu kazingua asizingulio ya. Yaani mtu kazingua kichizi. Alafu bado sisi kama sisi tukae tumchekee, sisi tutaonekana tunachekea ujinga. Yaani ule pale alichokifanya kaleta pigo za 22. Sasa sisi tukampandia kwa juu, tukampa 26. Sasa kosa liko wapi mama wangu?
Mwanangu una hatari wewe. Yaani mimi najiuliza kwenye ujana wangu mimi sijakuwa kama wewe. Mwanangu unaekaeka. Haya, yule baba ungemvunja kiuno na wauni, ungesema nini? Haya yote tisa. Baba yako naye tena. Kesi iliyokuwepo. Yule bwana kaja nyumbani kwangu siku ile kanilalamikia, kasema baba yako sio kamshika kende, sijui ngende ngende, kaniambia vitu hata sielewi. Sasa sijui baba yule kafanywaje na baba yako mzazi.
Akanambia twende Kindamba, kanambia twende. Hey, kanambia twende. Ai, shika makende. Ai.
Kumbe wewe umemuelewa.
Ah, kumbe baba naye ana hiyo michezo, mzee mshenzi sana yule.
Samahani, samahani, samahani. Nimekuona toka unapotoka kule. Unajua mimi macho yangu yana zoom.
Unajua zoom wewe? Nipo kule na kuzumu. Nikasema yule pale ndugu yake Mkojani. Si ndio wewe? Unijui lakini nakujua. Nyinyi familia yenu na shida. Tena kubwa tu. Jirekebisheni. Mtakuja kupotea. Watu wengine wachezewi chezewi ovyo.
Kaka, kaka. Hebu
Usiniite paka mimi, usiniite paka mimi. Mimi sio paka.
Nimekuita kaka.
Ah.
Naona yani nimetoka zangu huko nafika katikati unanisimamisha. Kuna shida gani?
Ehe, kwenye shida sasa. Hivi yule mwanae Mkojani mimi kunita mimi muuni yule. Familia yenu nyinyi na nini nyinyi? Ina laana au? Ina shida gani? Sasa basi mwambie ndugu yako yule bwana Mkojani, yule mwanawe awe na adabu. Mimi ni mtu mzima. Asinitishie nyau. Kaja na msela pale siku yote ana machencheni, ana maeleni, sikio mzima. Nikamwambia babu, mimi mtoto 26. Sawa eh? Mimi 20 45 wachekea. Mimi mtu mzima. 26 kipaji. Umeelewa eh? 26 namba inasebenza. Mimi nimekaa South Africa miaka 5. Nimerudi huko kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Mabaharia walinikamata kwenye boti. Wakaniuliza, uwe mke wetu au tukutupe kwenye bahari? Jiulize, mpaka leo sijatupa kwenye bahari. Mimi nilikuwa nani?
Kaka, hebu nisikilize kwanza.
Nilikuwa nani hapo?
Nisikilize. Naona unaongea sana. Hebu nenda kwenye point. Umenisimamisha hapa, naomba unipe point ile kufanya unisimamishe hapa.
Mimi sawa, mimi sipendi upumbavu.
Usinipigie kelele.
Kingine kikubwa kabisa ninacho mind mimi sasa hivi, naishi kama mkangafu. Mkojani amechukua zaga yangu. Amechukua zaga. Zaga zigizo. Kaniachia kiazi mbatata. Kwa nini?
Kaka, hicho kiazi patata unachosema wewe ni nini? Au hizo zaga ni nini?
Zaga ni mviringo. Kiazi mbatata.
Ah. Ehe.
Kwa hiyo sasa naomba nirudishie mali zangu. Manake amechukua nini ujue? Kindamba kindamba kaniambia twende. Kachukua kende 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 nge gende mbwembe. Akazibusti kende, akabonyeza kende kende, akazishika kende kende kengende ngenge nge, akachukua kende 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 ngenge.
Wewe tena mara ngapi nikwambia kwamba siwezi kukusaidia tatizo lako ya Hadija? Mbona unakuwa king'ang'anizi?
Mganga, naomba unihurumie mwana mwenzio, nampenda yule mtu, naomba unisaidie please, nipo chini ya miguu yako mganga, naomba unisaidie.
Ni kweli hata mimi ni mwanamke, najua ni kwa jinsi gani mapenzi yanavyouma, lakini kuhusu swala lako kukusaidia kuhusu kumpenda mtu mwingine siwezi. Ungekuwa unahitaji tiba kwa ajili ya mume wako, mimi ningekusaidia, wala nisinge sita. Hadija,
Mganga, mbona kuwa na roho ngumu kiasi hicho eh? Niongee nawe mara ngapi? Mimi nitakupa chochote kitu, naomba unielewe.
shida yako wewe ni king'ang'anizi sana. Umeshaolewa, una ndoa yako tayari. Kwa nini usikae na mume wako ukatulia? Kwa nini unaendelea kuhangaika kwa ajili ya wanaume wa watu wengine? Naomba tu ndugu yangu ukae utulie, umtunze mmeo. Sawa Hadija?
Hivi unahisi mganga upo peke yako eh?
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu, mmenilea mkanilea.
Waswahili wana maneno yao, wanasema mwenda tezi marejeo ngamani. Lakini Waswahili hao hao wakasema mla mla leo mla jana kala nini? Waswahili hawakuishia hapo, wakasema pilipili ya shamba ya kuwashia nini? Labda mnaweza mkawa hamnielewi, mkaona mbona nazunguruka sana kwenye hiki kikao cha amani. Lengo, nia na madhubuti ni kuzungumza katika mambo ya faraja. Mimi ni baba wa kisasa bwana. Mimi ni baba ambaye na mitandao ya kijamii yote. Na TikTok, na Instagram, na Facebook, na Twitter, alafu na ile nyingine ile inaitwa nini ile Snapchat, zote nipo. Mimi nipo mwanangu wa Shakum si matusi, nipo mpaka kwenye magrupu yale njoo nikupe utamu. Nipo. Kuna muda mle usiingie ovyo ovyo unaweza kunikuta. Lakini nimefuatilia mijadala mbalimbali, nimefuatilia wana psychology mbalimbali.
Hili jambo nililokuwa nalifanya nimekosea. Mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Nimekosea. Sasa hivi ninachokitaka ni binti yangu nikupe uhuru uolewe na huyo mtu mtakae jamani.
Hey. Alilililili. Hatimaye mwanangu, ombi lako limesikiwa. Aha.
Usilie, ni upendo tu. Unajua mke wangu, hata kipindi ambacho nakufukuzia wewe miaka ya zamani, kipindi nakufuata pale Kisuma 5G zamani ilikuwa inaitwa kata 14, unakumbuka?
Ile nilipokuwa ninauza ile supu ya kongolo.
Na mimi tena kuna kufyonza umtoi tena. Nikawa nafuata tu kwa ajili ya kufyonza mwenye mjirambe.
Ah, kabisa mume wangu.
Msubirini kwanza jamani. Kwa sababu hapa nilipo nipo kwenye mshangao. Katika siku babangu umeongea, watu nasema yani umeongea kitu kimeenda yani viral ni leo. Yaani leo umeongea kitu kimenifurahisha kutoka moyoni baba. Yaani sijui hata nikwambiaje. Kwa hiyo mimi nitaolewa na mwanaume wangu, si ndio?
Unampenda?
Baba leo umeua. Hebu chukua kwanza hiyo. Leo umeua baba. Endelea na kikao baba.
Ah, usinipende sasa vizuri sana. Kikubwa ni kukupa huo uhuru, umlete mwenzio niweze kuongea naye. Hicho ndo kikubwa ninachokitaka.
Baba basi ngoja mimi nikaandae shela.
Hamna shida mume wangu.
Sio shela. Shela la nini?
Wewe sasa unataka kuanzisha mengine, kashasikiliza mwanzo kakubali.
Shela la nini sasa hapo? Umlete tufahamiane, sio kuandaa shela. Nimjue mimi huyo mkwe wangu tuweze kuzungumza. Unajua mke wangu, hizi mali zote sasa umri unaenda sisi. Lazima apate mume aliyoelekea tuweze kumwandikisha kwenye mirathi, atengeneze familia yake, ama gorofa manini. Sasa kwa sisi tulipofikia lazima tupate mtu thabiti.
Hapo kweli mume wangu umeongea na msingi. Kwa sababu na sisi umri unazidi kusogea. Mtoto mwenyewe ndo huyu tu mmoja ukiangalia. Kwa hiyo tukipata angalau mkwe na mimi nipate kijukuu kidogo, umndani kipige pige kelele, tushachoshwa na fujo zake huyu.
Ni kweli. Ni kweli. Tena mimi natamani mtoto wangu upate mtoto wa kiume aitwe jina la mama yako Avijawa.
Wa kiume tena.
Wa kike.
Basi sawa baba.
Mambo yanaenda vizuri, utakuyaharibu mtoto huyu.
Ah, binti Daruenga. Ala, tulitulia tumezaa chuma.
Oa. Mnajua leo nina furaha iliyopitiliza yani. Oa, leo mamkali sikanifuata mtaani.
We.
Yaani nakwambia baba mkwe kabana mapaja, mwisho wa siku kayaachia. Anaambia mume wangu baba amekubali unioe. Kwa hivyo nahitajika twende nyumbani. Kwa nyinyi kanyosheni suti zenu vizuri, zing'ae, zinyoke. Kesho tunachukua mke tunaondoka naye.
Hakuna shida. Lakini sasa wewe umejiandaaje kuhusu pesa?
Kuhusu pesa baba mkwe inaonekana hana shida kabisa. Basi unaona baba mkwe anakaa juu ya gorofa atakuwa ana shida na pesa? Hana shida kabisa na pesa baba mkwe wangu.
Kaka, naona unabwabwaja tu. Umeulizwa umejiandaa vipi? Maana kule ukweni kuna vitu vingi. Sio naongea tu maneno, umejipanga vipi?
Nisikilizeni, aminini kile ninachowaambia. Baba mkwe wangu hana shida, baba mkwe hana shida. Sijui umeelewa, ila mimi hapa mfukoni nina 30,000 tu. Hiyo yenyewe hela haitotumika hata shilingi 100.
Sasa bro, wewe una 30,000 hapo. Mimi pesa yangu inakuwaje?
Hela yako iko kamili. Si ulisema unataka milioni 1?
milioni 1.
Ya kwako hela yako ipo, yani ipo tena kamili, tena ipo kwenye akaunti. Ila hii 30,000 nayo cash mfukoni.
Sasa ndugu yangu, katika hiyo milioni 1 mimi utanigea shilingi ngapi?
Nakupa laki tu inakutosha, semaji.
Laki? Uwezo ukanipa laki. Huo mchongo bila mimi usingeujua.
Sikiliza, hata kama umeleta mimi ndo nafanya sasa. Wewe umeleta mimi nafanya.
Tusikilizane. Hapo tunagawa kati kwa kati, maana bila mimi wewe mchongo usingeujua.
Ushaanza habari zako.
Oa. Tili taa lazima ngoma chini. Vipi, mbona sielewi mnaanza kupigia mahesabu hela yenyewe ninao mimi bado. Naanza kugawana kitu ambacho hamuna.
Sikiza wewe mwanaume, nilichokuitia hapa. Maana hata sijui ndoa yangu inaenda vipi.
Naomba unisikilize. Nataka tuachane.
Sasa unanivutia nini shati?
Talaka yangu moja nipa sasa.
Talaka yangu moja nipa sasa. Wewe umeshasema tuachane mimi naye. Talaka ya nini sasa? Wakati wewe mwenyewe ushasema tuachane. Wewe usinivuruge akili yangu. Umesema tuachane kila mtu 50 zake 50 zangu.
Wewe vipi?
Tusifuatiliane.
Naomba talaka yangu. Sasa unaniachaje hivi? Sasa unataka ubaya ubwela? Eh.
Ubaya ubwela eh?
Eh.
Au vipi?
Ndio.
Mimi sitoi talaka hata uende BAKWATA.
Ah, sawa. Utaleta mwanamke wako na mimi nitaleta mwanaume wangu.
Kwa nyumba yangu.
Eh.
Bea tofali unaijua?
Ha.
Nataka tuoneshane umafia au vipi?
Eh.
Barida.
Barida.
Haipingwi dadi.
Haipingwi.
Au vipi?
Hivi.
Fresh.
Kinachoniumiza mpaka sasa hivi sina. Na uwezo kuishi bila hiyo kitu. Sisi wengine tunaishi mjini hapa, msingi kiuno. Sisi tuna mishangazi ambayo inahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo sijui unanisaidiaje hapo kupata huduma yangu mimi.
Ili nikusaidie upate nywele za yule mzee tu.
Za wapi sasa? Maana weka sawa nijue nazipataje hizo nywele zake.
Nywele zozote zile, ili mradi tu ziwe za mwili wake.
Kifaa kinarudi.
Ndio.
Bwana, kama kinarudi basi sawa. Sasa hapo sikiza kitu kimoja mganga, sawa bwana. Kama nitaipata hiyo nywele, sababu unajua mimi na yule kidogo tuna matatizo kidogo, hatuelewani. Tuna ugomvi ugomvi hivi kidogo hivi. Na alosababisha hivyo ni creator mmoja hivi. Kwa hiyo nitajipendekeza pendekeza nipate, kwa sababu sisi bwana wanaume bwana. Mwanaume mashine. Mwanaume mashine. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nitajitahidi nipambane pambane kwa kutoka kwa tuwe nitaipata hiyo nywele. Na nikiipata sasa naileta kwako wewe. Bwana hakikisha naipata bwana. Samahani, samahani.
Ah bwana, hebu niache basi bwana, hebu niache bwana.
Samahani mzee wangu bwana.
Niache, nimekuona toka kule nikakutazama nikasema mtoto sitaki kugombana naye. Hebu niache bwana.
Ndio maana kwamba samahani mzee wangu.
Samahani ya nini mtoto mshari? Alafu nimegundua ni mshenzi. Huna adabu hata kidogo bwana.
Shida sio mimi. Yule creator ndo shida sasa. Ananipigisha shoti na wewe mzee wangu.
Sasa mimi mambo ya creator ndo sitaki. Mimi sio creator mwenzako.
Na nimemwambia kabisa mambo ya creator sasa hivi yaache. Unajua mimi umri umeenda una wewe sawa. Nikasema bwana mzee, kwani tunagombana kwa ajili ya wewe dogo tu, ngoja nikupunguze ni na mzee sasa hivi. Sasa hivi nikae na wewe.
Mimi mambo ya creator mimi siwezi. Mimi sio creator.
Alafu nilichogundua una adabu sasa.
Mimi sio creator, yani unavyosema mambo ya creator mimi sio creator.
Wewe si mkubwa umeelewa?
Ndo nakuelekeza sasa hiyo. Yaani sio kwamba ukae na mimi kwamba tutaingia TikTok live tuanze kusema double tap double tap. Hiyo mimi sina michongo double tap double tap. Hiyo mimi sina hiyo.
Kama kondakta dawa dawa.
Ah, hiyo ndo sina hiyo. Aha. Baridi basi mimi.
Sasa sikiliza basi kitu kimoja mzee wangu, sawa bwana. Mimi niko na ushauri kidogo, lakini kama nitakuwa nimekosea utaniambia. Unajua una muonekano mzee. Una kitu kimoja kinaitwa muonekano. Unakosa kwa sababu ya kitu hichi?
Kimoja.
Yaani uchongi ndevu mzee. Hata mimi unajua sasa hivi ni kinyozi.
Wewe.
Mimi wewe. Nimefungua goli langu liko chanika mwisho pale.
Aha.
Sasa nataka wewe ndio wewe wa kwanza kufungua saluni yangu na kupiga oo.
Yaani unaweza kunitoa mimi wewe? Wewe unaweza kuniambia kabisa mimi unitoe yoo?
Tena kali kishenzi na kutoa.
Wewe katika maisha yako usha kuniona mimi nimenyoa?
Ndio maana shangaa mzee, mbona anyoi huyu?
Sasa kwa nini wewe uje unikute tu barabarani unaambia nataka nikupeleke kwenye saluni yangu nikakutoa yoo?
Na wewe kwa nini unyoi wewe?
Wewe kwa nini unakosa adabu na mimi?
Wewe kwanza kwa nini unyoi wewe?
Sasa wewe jiulize kwa nini mimi sinyoi?
Eh?
Afu wewe kwa nini unaona kama mtoto mwenzio wewe?
Wewe sikuoni kama mtoto, wewe mkubwa.
Ah, wewe
Hivi mamangu,
Mwanangu,
hizi taarifa ninazozisikia kuhusu wewe kuwa unaishi na kijana humu ndani, tena kijana mwenyewe ni wa umri mdogo kabisa. Hivi mama, kweli wewe ni mtu wa kufanya vitu kama hivyo? Na ni kwa nini mama unafanya vitu kama hivyo? Eh?
Ni za kweli mwanangu. Mdogo nimemzamii, kadi la kliniki ninalo. Una nini mtoto? Wewe ushafika hatua ya kunipangia mimi furaha yangu mara hii eh? Au unataka nikutolee radhi? Wewe unajua furaha yangu iko wapi? Mimi nishai kukupangia mwanangu wewe eh? Usiniangalie balibali mimi bwana.
Sio hivyo mama yangu. Yaani wewe sasa hivi mama, kwa umri uliofikia Unatakiwa kutafuta mswala uswali mama yangu, utafute pepo yako ya kesho. Hivyo inakuvutana na vijana vidogo vidogo kweli mamangu? Vitakusaidia kitu gani lakini? Alafu yote tisa, unanitia aibu mimi mwanao. Ninapopita huko barabarani naambiwa kuhusu wewe mambo yako. Hivi inakuwaje mamangu?
Mwanangu unanijua kama swala tano ninazo. Aibu ninokutia aibu gani mwanangu? Najitafutia furaha yangu ya maisha yangu. Mtoto mdogo sina kadi lake. Mtoto ana mama yake. Fumu mwanangu, tulia. Umenipata nyonyo?
Kiukweli mama, mimi sijapenda. Sijapenda, sijapenda, sijapenda. Na ninachokuambia kuanzia sasa hivi, sitokuja kwenye hii nyumba mpaka hizo tabia zako uziache. Na sitokugharamia chochote mamangu. Kama tabia zako ni hizo mamangu, mimi basi.
Naona mwanangu utachukua sura yangu nikubandike kukuepusha hiyo aibu. Lakini kwa jambo hili siwezi kuliacha, na huduma zangu utanihudumia kama kawaida ukiwa kama mtoto. Yule ana huduma zake nyingine, wewe una huduma zako za umama. Upo mwanangu?
Mama, mimi nimemaliza.
Umeishiwa maneno.
Sitakuona.
Umeishiwa maneno mwanangu. Pole mwanangu, pole mama. Maskini mwanangu, ya Rabbi nafsi yake. Maneno hayo kunambia mie, anaona aibu. Anaona aibu, nitampa uso wangu mie ubebe, mimi nitabaki na uso wake nimstiri aibu.
Jamani, habari zenu wote. Labda nisiongee sana, niende tu moja kwa moja kwenye utambulisho. Huyu ndo mume wangu mtarajiwa baba. Mume wangu yule ni babangu na yule ni mama wangu. Baba na mama hawa ndo wale washenga ambao wamekuja kunitolea barua na mahali ili niolewe sasa.
Shikamoo baba.
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mzee.
Wewe unamkia nini? Umri tunafanana wewe. Unamkia kitu gani unakaa kama mshamba? Karibuni.
Basi mzee, kama alivyokwisha kutangulia binti yako kuzungumza, sisi ni washenga na ujio wetu sisi hapa tumeleta barua ya posa kwa binti yako.
Sasa jamani, mimi naona twende tu kwa mambo mifumo ya kidigitali. Sababu barua hapo kutakuwa kuna shilingi 20,000, alafu muende tena mje mrudi tudiscuss tena kikao tena, mnakula mnakuja wengi, muda unazidi kwenda. Hapa kinachohitajika ni fedha tu, kwa sababu huyu ni binti na amelelewa. Kwa hiyo lazima na sisi wazazi tujiridhishe, tupate zile gharama zetu. Huyu amesoma international kuanzia baby first, baby class, baby day mpaka darasa la 7. Amesoma shule ya kulipia. Ada kwa mwaka nilikuwa nalipa 1,800,000. Bado madaftari, bado masomo ya ziada, bado hajaenda bichi, bado hajaenda kulisha makobe Zanzibar. Kwa kila mwaka huyu nilikuwa natia shilingi 3,000,000 kila mwaka. Tukichukua mara 8, ile chekechea nayo inafika 10, mara 3, 3,000,000 mara 10 ni 30,000,000. Kama vile haitoshi, form 4 kasoma miaka 4. Ada nilikuwa nalipa 2.5 milioni. Nikichukua 2.5 mara 4 napata tena 10, ni 40 hiyo. Haitoshi tena, chuo huyu kaenda CBE. Mabumu yenyewe alikuwa anachelewa kuna muda. Nikapambana pambana naye hapo chuo kikuu, ikapatikana kama milioni 15 zingine, kwa sababu kule serikali ilikuwa inasaidia saidia kwenye kupoza poza elimu. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, huyu mpaka nyewe mnamuona mtu imetumika milioni 50. Sasa kwa sababu hatuuziani hapo, sijaweka chakula. Kuna siku alivunja tableti huyu, kuna siku kavunja TV inchi 65.
Na alivyorudishwa shule mume wangu.
Yaani kote huko mke wangu sijataka kupapatua papatua sana. Tupunguze tu ili ionekane kishikaji. Au sio bwana, wewe umekuja ukweni kishikaji. Si mara ya pili leo unakuja ukweni kishikaji, una mabuti kwenye mkeka wangu wa kuswalia, mwenyewe muda mwingine tambi zinaanguka hapo, nilikuwa nimefunga baridi. Umetia hereni zako mwenyewe, umevaa na kijora hicho, baridi barafu. Atinta, haipingwi, haikati kona, haikatai. Lakini pia hiyo kanzu nilinunua Muscat. Hiyo kanzu peke yake nimenunua 240,000. Hiyo kofia nimenunua 200,000. Kofia ya kitunga hiyo ya kushona na mkono hiyo. Wala tusifate mavazi, kwa sababu binti yangu kachukua nguo zangu nikawa nazitafuta, kumbe umepewa wewe. Atinta atinta, haipingwi, haikatai.
Ila nino?
Kwa hiyo biashara yote ambayo tunaimaliza ili nitolee hizi session hapa nyumbani, nataka milioni 30 cash.
Mume wangu.
Hebu kelele, usilete mbwembwe, tulia.
Lakini baba,
Wewe koma wewe.
Sawa mzee wangu. Mimi nimekuelewa. Hizo pesa mimi nitazilipa, lakini naomba nilipe kwa awamu mara mbili.
Basi nao naomba nimtoe kwa awamu na nimkate bega, uondoke na kiwiliwili, ukija ukimalizia tukate tena miguu, uondoke na kiuno peke yake, ukikamilisha ndo tukamshone. Wewe koma wewe.
Lakini baba, hizo ni pesa nyingi sana. Mtu anawezaje kulipa hela zote hizo?
Mbona mimi nilijua wakati nakusomesha na kuishi nyumbani kwangu?
Hapo.
Na mpaka leo naishi kwangu, je, kulipa umeme hata siku moja? Hata robo, hata buku, kwamba umeweka umeme wa buku hapa nyumbani. Ndiyo mama wakwe zako hapo pale.
Ah, kwa kweli hapana.
Hapana eh?
Mambo haya. Ile suti nilikuwa naitafuta mimi siku ile muda.
Si hiyo kanzu imevaliwa. Naeka hiyo kanzu na utovu wa nidhamu milioni. Itakuwa milioni 31. Ndiyo bwana Mshenga.
Mzee, sisi tumekuelewa na tumeridhia, lakini sisi tuna ombi. Tunaomba tukubalie hili ombi letu la kutoa milioni 15, tutoe nusu, ndipo baadaye tuje tumalizie. Tunakuomba mzee, sisi tuna upendo kabisa wa dhati kwa binti yako na ndio maana tumejitokeza.
Hapana, kwa awamu pia mwanangu hamwezi kumtumia kwa awamu. Hela ni kisu kimoja hii. Huyo huwezi kwenda kulala naye kwa awamu, ni kisu kimoja, cash to cash, alafu sitaki shughuli. Unafikiri kesi utakuwa napigana pigana? Mimi sitaki shughuli, mambo yaishe tu. Kibaharia, kibichi boy, yani juu kwa juu, atinta atinta. Tumemaliza.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea, lakini moyo ni wangu ndio najua kuumia. Ninyi mnaona mbali.
Ambao dingi yako analeta masente plate ambayo mimi sielewi. Sasa mimi usho gani ila naileta eti milioni 30? Sasa mimi wakuwa na milioni 30?
Lakini bebe, wewe ulisema utampa.
So nitampa, mimi niliongea tu kiwanaume, ile dingi yako asielewe chochote. Ila kiuhalisia mimi sina milioni 30. Hata 10,000 mbovu sina. Wasikiliza, afu kama mnaletea drama wewe na babako, mimi sizimaindi. Umenielewa? Wewe mwenyewe kama unaona ile unipendi au kama ndo mnataka mtaji niambie. Mimi mwenyewe naweza nikajikataa, wanawake wapo kibao mtaani. Shanisoma. Usiniletee pigo hizo ujue.
Lakini kwa kweli nimetembea sehemu nyingi kupeleka barua, lakini kwa huyu mzee ni hatari. Milioni 30 anatupigia hesabu hadi sahani aliyovunja. Kweli ndugu yangu,
Hiyo 9 sasa. 10. Hadi ile kanzu ile anakwambia milioni 1 na 200,000. Mara kibagalashia milioni 1. Mara mtoto wake alitoroka shule sijui kaenda wapi sisi hatujui. Mara vijiko vimepotea, vyote anatuhesabia sisi.
Huyu mzee ni hatari sana.
Wala haina haja hata kubishana hapa. Baby, wewe nisikilize mimi. Wewe usijali kuhusu hiyo milioni 30. Mimi najua wewe huwezi kuipata popote pale na hautoitoa. Lakini mimi utanioa kwa wakati kabisa. Mimi nitaongea na baba yangu, nitafanya kila kitu ambacho mimi nakijua ili mradi tu mimi na wewe tuoane. Kwa hata usiwaze kuhusu hilo.
Lakini wewe ndugu yangu, kuwa na stara lau kidogo. Utavaje kanzu ya mkweo hiyo? Unavaa hujui kitu kimetoka wapi, unavaa vipi?
Ako bichi boy umeshaanza dharau au vipi? Umeshajua kunyoa ndevu zako na kiwembo unajikuta umemaliza.
Kwenye ukweli lazima tukwambie ukweli na uko siji.
Baba! Mama! Baba!
Nini jamani?
Tokeni nje kwa sababu mimi sijawahi kuwa na kikao serious, nyie mkakaa mkanisikiliza. Tokeni wote nje.
Leo kikao chako mama, si ndio umeleta mtu? Tunakusikiliza.
Yaani baba, leo nipo serious kweli. Hivi kweli baba, milioni 30. Milioni 30 kweli ya mahari? Baba, milioni 30 ni hela nyingi sana. Wewe unayo milioni 30?
Wewe unayo?
Mimi sina. Sasa baba, mimi sitaki hata kuongea sana. Ni bora hata mumpunguzie bei mwanaume wangu, nijue kabisa nakuja kuolewa.
Kwa nini unabishana babako siku hizi? Ushakuwa hivyo mwanangu?
Alafu kingine baba, mbona umeongea vitu vingi sana? Mimi sijawahi kwenda chuo. Kwa nini mmesema mimi nimeenda chuo?
Madrasa.
Baba, umesema umenipeleka shule ya private. Mimi sijawahi kwenda shule ya private. Nimesoma shule hizi hizi za kawaida. Tena wakati mwingine hela huna, hunipi hela shule, hunipi chochote, tena unaniambia niende na chakula shuleni.
Sasa hapo mama, labda ungetupa ofa yako sasa. Maana naona biashara kama unaipanga wewe hii. Wewe ungesema ofa yako ngapi?
Kabisa.
Maana haya mambo unajua mnapangana mapema tu. Kwamba mimi kuna watu nawaleta lakini mimi nina bei zangu. Wewe ungesema bei yako, bei yako ni bei gani?
Basi ungefanya hata 100,000.
Mtoto wewe una adabu wewe. 100,000 yote tumekulea kwa 100,000. Ha, la haula.
Mbona kenge hivyo? Mbona huna adabu mtoto wewe? Mbona umekuwa mshenzi ghafla? Mbona umekuwa mjaruta mparamia ukuta, akhera haupo duniani unauza ufuta, mapambo ya jeneza ndani kuna mzoga, halo ya msasani, kuoshea samaki ndani kama sio uchafu kitu gani? Laki kama nauza jogoo. Wewe una akili sawa sawa, umepagawa wewe. Ah, laki hapana. Laki hapana, hatuwezi kuozesha mtu kwa 100,000. Hiyo hapana hiyo. Hiyo katafute baba yako, tafuta baba yako na mama yako wa bei hiyo ya 100,000. Mimi nishavuka mambo ya laki, mimi sio mwenzako.
Okay, sawa. Mimi sina muda wa kubishana na nyie na wala sitaki kubishana na nyie. Msichokijua, kwa yote ambayo mmeyafanya leo nimetosheka, na kama mtakataa mimi kuolewa kwa 100,000, naenda kujiua sasa hivi.
Nino?
Tulia. Jambo zuri. Haya mwanangu, kwenye kujiua kuna vitu vingi tu. Kuna panado ukichanganya na soda gani si unasikia ni mziki inaleta. Aha, kuna kunywa pombe afu unachukua na dawa unakunywa zile flajiri inaleta ka upepo. Kuna sumu ya panya inaleta. Kuna kuchukua dawa ya mbu ile ya boxer unajifungia chumbani ya kuua wadudu na wewe unatulia humo humo inaleta. Labda sasa hapo tupeane ushirikiano, unataka kujiua katika mfumo gani? Hiyo tu.
Baba, usifikiri natania. Mimi sitanii kabisa. Na kama huamini kama naenda kujiua, naondoka sasa hivi na hamtokuja kuniona tena.
Nino.
Ukajiue. Ah, mwache aenge, mwache akajiue.
No. No, mtoto kaondoka yule.
Kwanza hapo sijawahi kuchangiwa na Steve Nyerere hata siku moja hapo. Ukijua hiyo nzuri hiyo, nikimpigia simu ile baria akija naye naokota. Wewe nenda kajiue kokote kule unapotaka kwenda kujiua, kajiue mjinga wewe. Unanitisha tisha mambo ya kujiua mimi. Mwache afe.
Mume wangu sifa.
Acha afe, misiba ni biashara bana, mwache afe bana. Bora afe kuliko kukaa na mtoto mjinga.
Mume wangu usifikie hatua hiyo.
Sikataka kujiua. Sikataka kujiua. Acha afe mke wangu, twende tukatulie kabisa wenyewe tuenjoy. Tena nimepikia samaki wa kuchemsha.
Jamani mume wangu.
Mwache afe, nataka kuona mtu anapokufa bana. Watu wanachangiwa mabilioni ya pesa.
Habibi hani. Haya kuitana huku maporini manake nini lakini baby? Anchuna anchuna kichuda.
Yaani kiukweli nilichofanywa pale kwako sijakipenda kabisa. Yaani sijakipenda. Mimi najua nakaa pale najiachia. Unaniogesha, unanibeba, unanenda, unanipeleka kitandani, nalala, napumzika, unanilisha. Sasa imetokea nini pale kweli? Hivi ni haki ile? Mimi wakuburuzwa mle kwenye beseni?
Kaka yangu yule. Kaka yangu baby. Amekuja tu kibahati mbaya habibi, hani antuna antuna nchudi. Una nini lakini ndio tuitane maporini tuje kuumwa na nyoka wewe na sisimizi.
Sasa mimi nitakuitia wapi? Nitakuitia wapi?
Nini wewe?
Vipi, subiri kwanza. We Tungi.
Wewe una shida gani? Wewe nani? Mbona namba ngeni?
Tungi, mimi mpenzi wako Hadija.
Hadija wapi? Ushawahi kuniona wapi? Instagram? Mimi nakuuliza kwa sababu wewe ni traffic au nani?
Kwa leo mimi nijui.
Sasa mimi wewe, kati ya wewe na huyo nani superstar? Mimi nishindwe kumjua huyu nikujue wewe kweli? Yaani wewe katikilo kweli wewe. Eleza shida yako ni chap, labda uenda ukawa na jambo, labda ukanipa hata buku mimi niende nikaongeze kinywaji.
Tungi, mimi nakupenda mwenzio, naomba unielewe.
Wewe mwenyewe unajua mimi mume wako kwanza handsome. Alafu hebu niangalie kwanza. Kuna mishangazi kibao inanipenda mimi.
Umezaliwa.
Lakini yote nayaacha kwa sababu yako. Sasa haya yanayofanyiwa, yani wewe ndio sababu.
Mzaa chema kakuzaa ndugu yangu. Weka kuzaa hani habibi.
Na haya yakiendelea, mimi naomba tuachane. Yaani bora tuachane.
Tusiachane kipenzi changu. Hani wangu tusiachane. Tusiachane habiti. Ninavyokupenda mimi, unavyonisuuza mimi. Pesa zangu zote na kumalizia wewe habibi. Eh? Yaani figo, ini, kila kitu vikifeli mimi nitakupa. Nitakulipia hani.
Hivi Tungi, wewe ni mwanaume aina gani?
Mfupi mweusi. Alafu anapenda pombe kinoma. Tena usichokijua jana ameshika bega. Hata hicho unachokitaka hakipo.
Tungi, naomba unielewe, nakupenda kweli.
Wewe sikia. Sitaki mazoea, sijafikiria kuweka mke wa pili ndani. Huyu ananitosha.
Jamani.
Endapo utaendelea hivyo hivyo, unione mimi kama kinyesi.
Mimi nakupenda mwenzio, nakupenda.
Mimi sikupendi, by the way, sikupendi. Au unatakaje? Sikupendi. Basi chukua kisu nichome. Uniue basi unile nyama, mbona kama unanitafuta ubaya? Mwana Isaya mchambia ubuyu wewe. Mtu unipende mimi uache kupenda. Yaani mimi wenzako katika swala la mapenzi ndio sijawahi kujua. Yaani mimi huyu ndo ananipenda nampenda. Wewe usilete wewe. Ndakuchoma na kisu cha mkunjo mimi. Usilete mambo yako ya ajabu. Wewe. Mtu anakuwa mimi niache kupenda pombe nipende kiumbe cha ovyo kama hichi.
Hapo sawa.
Kweli nimeamini. Yaani maneno niliyokuwa naambiwa huko mtaani kumbe ni kweli. Hivi mama, wewe una shida gani? Eh? Kwa hiyo mama, kijana mwenyewe uliokuwa unaniambia ni huyu? Eh? Au maneno niliyoyasikia huko barabarani na kuniambia mimi nisikusemeshe chochote ni kijana huyu mama? Eh? Ni kwa nini mamangu unanitia aibu? Sasa mama mtu mzima kwenye miembe. Haya mamangu, ukija kung'atwa na nyoka.
Baby, kwani ni nani?
Mwanangu huyu.
Mwanao.
Mwanangu. Mwanetu.
Mwanetu, kumbe familia. Salimia basi.
Wewe kijana wewe. Nadhani sura sio ngeni kwako. Utajua mwenyewe utakuwa umeniona wapi, lakini sura sio ngeni. Kwa hiyo naomba unyamaze, tena ufunge mdomo wako.
Mwanangu, huyu ndiye ananipa furaha. Wewe ni mwanangu, lakini furaha zote ninazipata kwa hani habibi. Mkaliaini na nyongo mwanangu.
Mashallah.
Mwanangu, wewe una yako na mimi nina yangu. Tumepitana hii njia. Hebu naomba uende. Tutakutana nyumbani. Nenda kama jongoo mama.
Wewe nenda, tutakutana nyumbani.
Niachie.
Bro, kwanza pole kwa majanga yaliyokupata ya wewe kukosa mke, kwa sababu hakuna aliyetegemea kama yangetokea yale yaliyotokea. La pili, Sasa ungevaa hivyo kidogo kule wangekuelewa, lakini pia hayo mahereni uliovaa na hayo macheni yana makando makando kibao. Ungetoa na hayo ungekuwa vizuri kabisa. Alafu jambo la tatu, yule mshenga yule anataka ile milioni yake moja, maana kila siku imekuwa kama ni wimbo kunikumbushia.
Dadangu, yani bora umekuja na nimekutoa kule ndani kukuleta huku nje ili tuongee. Nina jambo muhimu sana la kukwambia dadangu.
Nini tena mdogo wangu?
Dada, sisi tunahangaika huko tunakohangaika, tunapigana, tunafanya biashara zetu, tunajaribu kumtunza mama yetu, lakini mama anachokifanya dada, huwezi amini.
Nini tena?
Mama yako ana kijana mdogo, yani ninamuita mtoto, anakilea. Yani katika pita pita zangu, katika biashara zangu, nimemkuta kwenye kichochoro kama si chini ya mti mama yako yuko na kile kikaka, wanabembelezana, sijui wanafanyaje. Yani dadangu, aibu naona mimi.
Oh, sikiliza Beach Boy. Umeongea sana, nimekusikiliza. Lakini unakoelekea naona unajizima data. Nashindwa kujua mimi ni nani au vipi? Wao mwenyewe walikuwepo, baba mkwe pale alisema nataka bei gani? Milioni 30. Nakumbuka kabisa mimi niliwaambia nina 30,000 na nilikuwa nawadanganya, sikuwa nayo hata shilingi. Mamkali mwenyewe uliona pale nilikuwa namueleza kwamba sina hata 10,000 akihitaji baba mkwe. Oh, alafu kuhusu huyo mshenga, si anataka milioni, si ananijua, mwambie aje aichukue.
Sikiliza wewe, mimi habari ya baba mkwe sijui mama mkwe mimi sitaki kujua. Ninachotakiwa kukwambia hapa, yule mshenga anataka milioni yake moja. Full stop, si vinginevyo.
Usijizime data kuwa mimi ni mwanaume wa wanaume wote. Nadhani hilo nalijua.
Chini ya miembe na mtoto mdogo kibenteni chake. Yaani huyu mwanamke amekuwaje sasa hivi? Ana matatizo gani? Amepata shetani gani mama yangu jamani? Pole mdogo wangu. Jamani huyu mama anavyotuendesha. Udogo ni kwake hajafanya, anafanyia sasa hivi. Jamani, jamani. Da! Haya sasa, tuachane nayo mambo ya mama kwanza. Tutalifanyia kazi. Kuhusu harusi ya mjomba. Maana ninamshawasha.
Dadangu, kuna harusi? Kumbe umesikia habari ya harusi? Si upo? Utajionea kama kuna harusi, kama kuna nini. Maana yule mtoto hashikiki. Mtoto ni jeuri. Mtoto harusi anaitaka kesho na kesho kutwa. Sasa sisi yetu macho. Mimi niko pale nimekaa tuone harusi itafanyika ama inafanyaje. Ila dadangu nikwambie kitu kimoja. Hayo mambo ya harusi, sijui ya mnani, ya mjomba, ya nini, achana nayo dadangu. Naomba uzingatie sana ili swala la mama. Yaani mama, yani ili ndio liwe kichwani mwako, chochote unachokifanya. Mama anatutia aibu sana kwenye huu mtaa. Mdogo wako mimi, sura yangu sijui naiweka wapi. Hicho ndo cha muhimu. Hayo mambo ya harusi ya nini watajua wenyewe. Wamefanya, tumeenda, tujaenda, mimi hainihusu.
Tungi, mimi nimekupata hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kuhusu jana. Najua zile hazikuwa akili zako, ni pombe tu.
Unajua Hadija, kuna kitu wewe hujakielewa. In short ni kwamba zile sio pombe. Yaani yule ni mimi, yule yule.
Huyu unamwona sasa hivi na huyo unaongea naye jana hajabadilika. Na kila ninachokiongea nikiwa nimelewa huwa nakikumbuka, hata uniulize baada ya miaka 3. Hadija, wewe sio mwanamke wa future yangu kwa sasa. Nilikupa nafasi ila hukutaka kuitumia. Na kosa lako sio kubwa sana. Kosa lako ni tamaa tu. Wakati nakuwa niliwahi pia kuwaza kuwa na mwanamke wa shape yako. Na usichokijua ni kwamba wewe ni mwanamke ambaye nilikupenda sana. Nilikupa thamani ila hukutaka kuitumia. Baada yake ukaona ma content creator ndo wana nafuu kwako, labda wao ndo wanaweza kukidhia mahitaji yako, na ukaniacha mimi. Mwanzo wakati naanzisha mahusiano na wewe ulikuwa ukitoa milio mizuri mithili ya kasuku. Sidhani kama kuna haja kuendelea mimi na wewe. Acha nikuache uendelee na content creator wako.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea, lakini moyo ni wangu ndio najua kuumia. Ninyi mnaona mbali, mimi naona ndoto zangu. Nina uhuru wa kuchagua niolewe nani, nani nimkatae, nani nimpenda, nani nimkimbie. Moyo wangu si kwa kuwazima.